Tukitaraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie neema kama hizi, kwa sababu yeye ndo ametufundisha, atuambiwa fashkuruni ashkurukum, au tuambiwa la in shakartum la azidannakum, ukinishukuru nitawazidishia neema ambayo kwamba nimewaneemesha. Na kila mmoja ataka azidishiwe neema, kila mmoja ataka mazidi. Hakuna apendao kupungukiwa na hali nzuri. Kwenye wajibu tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumemaliza mwezi mtukufu wa mfungo sita, tukitaraji insha Allah Taala yale yote tuliyoyavuna katika mwezi wa mfungo sita, za swala za Mtume, za sadakati, za ijtimai, za qiraati Qurani, zote tulizozifanya ziwe ni katika mizani hasanati zetu insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuvizie yale ambayo kwamba tumeyatuma katika mwezi wa mfungo sita, tukitaraji kwamba yale tuliyotuma tusiwe ni haraka kuyatoa, kwa sababu binadamu hujenga na pale pale akavunda. Hata aliulizwa kwenye kuulizwa kwamba wewe wajenga mema mengi, lakini wayavunda yale mema yako kwa mikono yako. Kwamba ni vipi wewe hufanya? Umemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi katika mwezi wa mfungo sita, lakini yale yote utayavunda kwa dakika tu. Hata kwamba umevuna umepanda mwezi mzima, lakini kuvunda ni kama tuyuao. Mtu aweza kujenga nyumba ya ghorofa mwaka mzima kujenga, lakini alaangalia kuvunda ni dakika tu, siku moja tu ikizidi, piga bomu, piga mkaito, nyumba ya ghorofa 20 kwa siku moja iko mtangani. Na ndiyo binadamu, tutajenga, tutafanya, tutatuma mema, lakini ikimalizika utasengenya, utajepa, utanena urongo, utafanya hivi, yote yale yavunda yale mema ambayo kwamba tumeyatuma. Inshallah taala haya tuliyatuma tuzidi kuyaziwia inshallah taala mpaka twende tuyaone mbele ya Mwenyezi Mungu, tuambiwe haya ni yale mema yako uliyotuma, za swala za Mtume, za kukithirisha kutoa sadaka, za kuenda dhikri, za kufanya hili na lile, yale mema yote inshallah taala Mwenyezi Mungu atuwekee katika mizani hasanati zetu inshallah taala. Khutba itakayokuendelea kwa lugha ya Kiarabu atwambia kwa unwani alhayatu, kuwa na haya. Tukiwa kwamba haya yafasirika tafsiri mbili, kama namna adata tukisikia kwamba mtu mara nyingine huambiwa huna haya wewe, ni kwa maana kwamba afanya zitu kinyume na sharia. Huna haya, huna barabarani, huna haya uketi mbele za wanaume, huna haya kwa sababu wafanya kadhaa. Lakini wanazuoni wanatuambia alhayau ikusudiwayo ni kule kuhifadhi murua wako, usifanye zito ambapo kwamba ni mukhalafa na murua. Alhayau ni kuhifadhi uso na zilokusanya katika uso. Alhayau ni kuhifadhi tumbo na zilofungamana na tumbo. Alhayau ni kukaya mauti na kukithirisha kufanya mambo ambayo kwamba yatakufaa kesho akhira na kuupa nyongo ulimwengu. Hii ndio haya ambayo kwamba yakusudiwa na wanazuoni, kuhifadhi uso na zilokusanya ndani ya uso. Uso umekusanya macho, umekusanya mdomo, masikio kadhaa, zote hizi ukazifanya kwa yale ambayo kwamba matakwa Mwenyezi Mungu amekuamrisha nayo. Macho usiangalie mahala ambapo kwamba hapatakikani, mdomo usizungumze mambo ambayo kwamba hayafai, masikio yako yasisikie isipokuwa mazuri. Pale utakapozihifadhi uso na viliokusanya, ukaambiwa wewe una haya. Na Mtume alayhi salatu wassalam amebashiria akituambia, alhayatu la yati illa bikhair, haya hai ama haya huifanya isipokuwa katika mambo mazuri. Hizi ziungo ambazo kwamba tumezitaya ukayafanyia Mazuri yake, ndio utaambiwa wewe una haya. Na tumbo ambapo na zilokusanya ndani ya tumbo, usitie isipokuwa cha halali, usitie vitu ambavyo kwamba zina shubha shubha, hazijulikani ni halali ama ni haramu, na mambo haya, mambo ambayo kwamba yamefungamana na ziungo zako zote ukazihifadhi zisifanye yale ambayo kwamba mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapokufanya haya ndipo utaambiwa umekamilisha ile haya imani yako, kama namna tuambiwa al-iman bid'u wa sab'una shu'batan wal haya'u min al-iman, na haya ni moya katika kiungo cha imani. Na maana kwamba mtu akiwa na hana haya hana imani, kwa sababu kama Muislamu ukiambiwa usifanye hili uko utolifanya. Ama kama Muislamu ikiwa huhifadhi murua wako, utu wako, utaambiwa wewe imani yako ni nafis, una upungufu wa imani, kwa sababu umefanya vitu ambavyo kwamba za kukosesha haya katika mujtama. Na pia kuna mambo mengine ambayo kwamba si haramu kuyafanya wala si madhambi, lakini kwa ule utu wako mara nyingine ya kwako wewe itakuwa haifai kuyafanya. Ala hasabi mithali, tuambiwa kwamba ama tukitoa mfano wangu mwenyewe, nikionekana natembea barabarani nimeshika barafu hula, barafu si haramu wala si shubha, lakini kwangu mimi na ile weko langu naambia afadhali hana haya, hana haya kwa sababu nimefanya kitu kinyume na murua na ule shakhsia wangu, si haramu. Au mtu mwingine kama tukipata tarehe, kuna wengine ambao kwamba vazi lao ni kanzu na koti na kiemba. Hata mtu akabisha nyumbani kwake mpaka avae vazi lile ambalo kwamba amelizoea, hawezi kutokea mtu kwa vazi lingine la kinyumbani. Kwa hiyo mtu kama huyu ambaye kwamba amezoeleka vazi lake ni kanzu, ni koti, ni kiemba ama ni kofia, yeye tumwona amevaa suruali, amevaa na shati, taban akili na ustadhi leo amefanya wazimu ule, ustadhi ameruka ule, zoezi lake amezoelekana ni kanzu na koti na kofia, yeye ameonekana amevaa suruali, tena badala ya shati amevaa t-shirt imembana. Kwa watu kuteka upita kiteka waulizana, ustadhi, ni kwa sababu gani umekosa ule murua na umekosa haya? Haya yote ni mifano ambayo kwamba sisi kama Waislamu ama sisi Waislamu twafaa tuhifadhi haya na tuhifadhi ule murua ambao kwamba tulionao. Kila mmoja ajua ule ushakhsia wake. Kinyume na hapo, ukimwona mtu mvuvi ama mtu mkulima ama mtu ambaye kwamba ni mchezaji mpira amevaa kanzu, amevaa koti, amepiga kiemba, tutamteka pia. Na huyu tumjua ni mchezaji, mbona amevaa kanzu, mbona amepiga kilemba? Kwa sababu si murua wake, si shakhsia yake. Kwa mambo kama haya ni lazima sisi Waislamu tuyahifadhi, tuyue kila mtu na lile weko lake ambapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Mbali ya hayo ni kuhifadhi mwili mzima, uyafanye yale ambayo kwamba ayatakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo utakuwa umekamilisha ile imani ambayo kwamba tuambiwa al-hayau bid'atun min al-hayau min al-iman, haya ni katika imani, sio ile haya pengine mtu hutetemeka kuzungumza mbele za watu, ndio fulani ana haya, akizungumza hawezi kuangalia watu, huinamisha. Ile ni haya iliyozoeleka. Fulani ana haya, akipita kwa wanawake ama akiwa watu wamekusanyika hawezi kupasua, lakini hii ni haya ya kawaida yetu wenyewe. Lakini haya hasa ambayo kwamba imekusudiwa ni kuhifadhi ziungo zisifanye yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuzuilia. Kwa tukiyafanya mambo kama haya tukayatunga, kila mmoja akafanya lile ambalo kwamba ni wajibu kwake alifanye, ndio tutakamilisha ile imani ambayo kwamba yapendelewayo Na tutakuwa tumemridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyafanya kila kitu mahala pake. Ni kama mfano pengine tukipiga kwamba kwa lugha nyingine yazungumzwa, ufanye kila kitu kwa mahala pake na kila kitu kwa wakati wake, ndipo pale utakuwa umetekeleza lile ambalo kwamba litakikanalo. Ukaambia do the right thing at the right time at the right place. Kila kitu kifanye kwa wakati wake, kifanye mahala pake, kifanye kwa ule munasaba ambao kwamba watakikanao ufanye. Ukiyafanya haya ndio utakuwa umekamilisha ile imani ambayo kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipowazungumzia masahaba na haya, masahaba kwamba sisi sote tuna haya, sisi sote tuna haya, kwamba sio haya hiyo ni kusudiayo. Haya ni kusudiayo ni kuhifadhi mwili mzima, yakafanya ambapo kwamba yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na itaridhisha mujtama, kwa sababu waweza kufanya kitu amridhisha Mwenyezi Mungu, umefanya kitu ni halali, lakini mujtama hauridhiki, au mujtama utakuangalia kwa jicho la kiupande, kama namna tulivyokuja mifano, umehifadhi si maasia, lakini kwa mujtama waona kama ni maasia, wafanya kitu kinyume na ule lengo lako. Kwa hiyo tukihifadhi mambo kama haya, ndio tutakuwa tumehifadhi yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yataka na mtume wake alayhi salatu wasalam, na mujtamaa pia utaridhika insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.